Tazama pale katika television, natumia nafasi hii niseme Mungu akubariki sana. Asante kwa kunipatia nafasi hii. Majina yangu naitwa Bishop James Maina na mimi ni resident pastor wa kanisa la Neno Evangelism Center hapa mji wa Mombasa. Leo nitaongea kuhusu topic ambayo ni ya mafundisho, na lengo langu ni kwamba uweze kujua vile unaweza ukatambua Mungu ako na wewe. The indicators that God is with you. That's my topic now. The indicators ya kwamba Mungu ako na wewe. Wamama wakishapata mimba, wakikaa tunaona kuna indication. Kanaanza kakiwa kadogo, kanaendelea mpaka sometimes inafika ya kwamba si lazima aelezee watu ako na mimba, watu watakuwa wanaona hata wakiwa huko kwa barabara pande ile ingine. Indicators, utajuaje ya kwamba Mungu ako na wewe? Ukitembea katika hii safari ya kwenda mbinguni, kuna vitu tunaangalia tujue kama bado tuko. Ukisema uko na Mungu, kuna vile tunaangalia indicators ya kwamba Mungu ako na mimi. Na kuna watu walikuwa na hekima sana kwa Biblia, ikawa walienda, akina Musa, akina Gideoni, hata Mungu akiongea na wao wanataka kujua, nataka kujua ni wewe. Ndivyo alikuwa anamwambia Mungu, I want to know. Kama ni Gideoni alimwambia malaika, wewe malaika, ninaona uko na mabawa, naona uko na rangi ya huko mbinguni, lakini hata hivyo I want to see, I want you to show me that you are the real person that I'm thinking about. Akamwekea tumitihani, akawekea malaika huyo tumitihani, akasema, Mungu, nataka nikilala hii hapa kukuwe na maji asubuhi na hapa kuwe hakuna. Aliweka kitambaa kama hii ya kuosha kwa floor, akakiweka hapo, akasema, ndio nijue ni wewe, mimi nitaenda nilale, hakuna mvua, lakini nikiamka nikute maji imejaa hapo. Akaenda akalala, akakuta maji imejaa, akasema kweli huu ni Mungu. So leo nitaongea kuhusu vitu ambazo zitaonyesha wewe kama Mungu ako na wewe ama bado tunamtafuta. Ndio tumtafute zaidi, atokelezee, tutembee na yeye. Na ukimpata Mungu, make sure usimwache akaenda peke yake tena na ukaenda peke yako tena. Maandiko inasema hivi katika kitabu cha Judges 16 verse 20. Judges 16 verse 20. Maandiko inasema, and he said, the Philistines be upon you and Samson. Then he woke up from the sleep and said, I will go out as any other times before and shake myself. And he wished not that the Lord had departed from him. And he did not know that God had departed from him. Samsoni aliposhikwa na Delila, akabembelezwa hapo akalala. Alipolala usingizi, kumbe Delila alikuwa amemwekea mtego ya kwamba ajue secret yake, alafu ampeane kwa Wafilisti. Wakati ambapo Delila alimbembeleza hapo, Samsoni akalala. Delila akatafuta kinyozi, akaja na makasi akamnyoa zile manywele alikuwa nazo. Na hapo ndio Mungu alikuwa anaweka connection. Connection ya Mungu na Samsoni ilikuwa kwa nywele. Maandiko inasema alipoamshwa akaambiwa majamaa ndio hawa wamekuja kukumaliza. Samsoni aliamka tu vile amezoea. Maandiko inasema hakujua ya kwamba Mungu hayuko na yeye. Mtu anaweza akafikiria Mungu ako na yeye na kumbe hana. Kumbe Mungu ashaenda. Nimeugundua hiyo. Na ndiposa nikagundua hata tunaweza tukafanya kazi ya kuhudumia Mungu, tukaishi kwa makanisa tukiwa ministers, na mwishowe to miss, because kuna mahali tuliignore kuangalia kama huyu Mungu tunatumikia yuko ama hayuko.
Na tumeona watu wengi sana ambao wametumikia Mungu na kule mwisho hawakuenda na Mungu, kama Judas. He served God. Yet alikuwa na treasury. Alikuwa wanaenda na wale wengine, wanafungua watu, wanaponya watu macho. Maana maandiko inasema Yesu aliwatuma wawili wawili, na Judas alikuwa mmoja wao. Wakajazwa na Roho, wakaenda, walikuwa wanaponya watu. Kisha wakarudi kwa Yesu wakamwambia, tulikuwa tunafanya kazi inafanyika. Yesu akasema, msiangalie tu hivyo mnafanya, muangalie kama majina yenu imeandikwa huko, ndio muwe na connection na Mungu. Kuna dini na kuna wokovu. Tofauti ya dini na wokovu ni nini? Dini inaitwa religion. Religion ni njia za wanadamu kutafuta Mungu, lakini kuna njia ya Mungu kutafuta watu. Njia ya Mungu kutafuta watu ndio inaitwa salvation ama wokovu. Maana wokovu ni Mungu mwenyewe ametoka mbinguni kwa njia ya Yesu akaja kwa sababu anapenda dunia ndio aiokoe. Lakini kuna njia za watu kutafuta Mungu. Lakini maandiko inasema kuna indicators ambazo nitaziongea hapa. Maana Elijah alisema tutajua ni Mungu gani ambaye ako na uwezo. Number one, ndio ujue kwamba Mungu ako na wewe. Kitu cha kwanza ni peace in your spirit. Peace in your spirit. Ama unahisi uwepo wa Mungu. Unahisi uwepo wa Mungu. Kama kweli uko na Mungu, tunaanzaga na ndani ya mtu, kuangalia ndani ya mtu. Maana ndani ya mtu kuna connection ya huyo mtu na Mungu, na unaweza ukasikia Mungu akiongea ndani yako kama yuko hapo. Kama ukifanya dhambi utasikia akisema wewe umefanya nini, anakuletea kuhukumika. Na kuna watu wanafanya dhambi kubwa kushinda hiyo na hata hawakuhukumiki because hawana roho wa Mungu. Kuhukumika ndani ni kumaanisha kuna roho wa Mungu anakuambia hii kitu unafanya ni baya. Hata utaona mtu akilia, unaona mtu analia kwa sababu amefanya kitu kibaya, maana ndani yake kuna roho anasema ni nini hizi vitu umeingiza hapa? Sisi nyinyi sio wa upande huo, kwa nini umetuingizia hizi vitu hapa? Ni mahali pa Mungu, mbona umeleta vitu za huko nje hapa? Hiyo ndio kuhukumika. Mtu ameenda ametukanana, amefanya usherati, after that ameenda kulia, ameiba, ameenda kulia, huu sasa nimefanya nini? Because presence ya Mungu ishaondoka. Basi unasikia peace in you. Na ni vizuri sana kutembea na presence ya Mungu. Usitembee tu na vitu za Mungu na Mungu mwenyewe hayuko. Kuna watu wanapenda vitu za Mungu lakini hawapendi Mungu. Wanataka baraka lakini hawataki huyo Mungu mwenye baraka. Lakini Musa akamwambia Mungu, Exodus 33 verse 14 and 15. Akamwomba Mungu akamwambia, Mungu, ninakuomba leo, kama presence yako haitatembea na mimi, mimi sitaki kuondoka hapa. Na Mungu aliposikia hivyo akamwambia Musa, basi hivyo umesema na umeomba, basi presence yangu itakuwa inatembea na wewe kutoka leo. Na ukumbuke ni Musa mgani? Musa alikuwa na fimbo ilikuwa inafanya miujiza, lakini akafanya mahesabu akasema, naweza nikawa nafanya miujiza hii na hii gift, but God is not here. So akafika mahali akaomba presence. Don't just pray for the blessings of God and you forget to pray the presence of God. Lakini Mungu akasema amepata mtu anaitwa Daudi, a man after his own heart. Not after the blessings of God, but after the heart of God. Hao ndio Mungu anatafuta. Wakati Mungu ameondoka kwa mtu, immediately huyo mtu anaanza kuchanganyikiwa, anaanza ma stress, anaanza kusumbuka kwa roho. Sasa ile unaona unasumbuka, uko na ma stress, uko na mawazo inakusumbua, we tafuta presence ya Mungu. Why? Because Saul, mfalme Sauli, wakati uwepo wa Mungu uliondoka, maandiko inasema katika kitabu cha 1 Samuel chapter 16 verse 14, 1 Samuel 16:14 inasema Uwepo wa Mungu ulipoondoka kwa Sauli, maana alianza kuingiza mambo ambayo ni ya dhambi, Mungu akasikia hapo hawezi akakaa. Immediately roho chafu ikamwingia, akaanza kushikwa na depression. Depression ama karibu wazimu imushike. Wakati umeanza kuona unasumbuka kwa akili yako juu ya mashida yako, ile kitu ambacho hauna ni presence. Ukileta presence ya Mungu, hata huonagi mashida yako kama ni kitu. You don't see your problems like they are anything. Otherwise, ni kukuambia kila mtu anakuanga na mashinda. Indicator number 2 that God is with you ni kwamba God will answer your prayer. Mungu atajibu maombi yako. Maandiko inasema, na Elijah akasema, leo tutajua ni Mungu mgani atajibu. Akasema, mchinje yenu na mimi ni chinje yangu. Basi ikachinjwa. Wale wakajaribu kuleta moto, haikushuka. Lakini maombi ya Elijah ikajibiwa. Yule Mungu aliyejibu ndio watu walianza kuabudu. Ni indicator ya kumaanisha kwamba Mungu wetu huwa anajibu maombi. Na hapo ndio nakwambia kama umeomba miaka 10 na Mungu hajajibu, kwanza kabla uombe mara ingine mwaka ingine ya 11, kwanza jiulize, kabla nipige magoti, is God with me? Because mbona tuombe miaka yote na Mungu hajibu, na bado tunaendelea tunakuomba na hatuoni kama hiyo ni kitu. First of all, look, is God with you? Maana wengine anawajibu, mbona sisi anaturuka? Kwanza tuangalie, is God with us? Na kama Mungu ako na wewe, utakuwa unaomba na anajibu, maana ni maandiko inasema niiteni nitaitika, ombeni mtapewa. So ukitaka kujua Mungu ameingia kwenye anga yako, utakuwa naomba, naomba baraka, naomba ndoa yangu ibarikiwe, watoto wangu waende, na utakuwa unaona unaomba na Mungu anajibu. Number 3, indicator ingine ya kuonyesha Mungu ako na wewe ni vitu hizi tatu zinashikanishagwa pamoja, inaitwa miracles, signs and wonders. Miracles, signs and wonders. Miujiza, ishara na maajabu. Ni kwa nini? Kwa sababu popote Mungu yuko anatembeaga na hizo vitu tatu. Ako na ishara na miujiza na maajabu. Popote Mungu yuko ana make sure atafanya kitu ambapo hata ukijaribu kudoubt hauwezi kudoubt. Mtu yeyote ambaye ako na Mungu huwa anashangaza watu, because zile vitu zinafanyika kwake si vitu za kawaida, ni vitu zimeshida masomo, zimeshida elimu ya wanadamu, zimeshida ujanja ya wanadamu, zimeshida akili za madaktari. Vile unaweza ukaponya kichwa na iko na tumor na haijapasuliwa na vijembe za theater. How? That is a miracle. Vile mtu ambaye hakuwa na capital anaweza akapata kukua mpaka milionea na bilionea, na hakuwa na capital ya kwanza, na watu wanasema mimi sina biashara kwa sababu sina capital. Hiyo kitu ambacho kinaweza kikasababisha iende against the mentality of people, against the scientific fact, is what we call miracles, signs and wonders, ishara, maajabu na miujiza. Viwete wanatembea. Yesu akauliza kipofu, ulianza kuwa kipofu lini? Akasema mimi hata sikuzaliwa nikiona. Na akaanza kuona hapo hapo. Mtu ambaye ameishi 38 years bila kutembea, miguu mikono haiwezi, alikuwa anabebwa na kitanda. Alikuwa anajaribu kwenda aguze hiyo maji ilikuwa inachokorwa chokorwa hapo na malaika. Mtu wa kwanza akiguza anapona. 38 years akashindwa. Lakini wakati ambapo Yesu alikuja akamwambia, mzee, amka na ubebe hiyo kitu ambayo ilikuwa inaishi kukubeba. Hiyo kitanda yako ambayo inabebaga wewe, wewe uibebe na uende. Mzee akaamka kama mchezo, akasikia nguvu imekuja kwa miguu, kwa mikono, akabeba kitanda chake na akaenda bila kupitia theater, bila kufanywa MRI, bila kufanywa CT scan. Instant. Kama Mungu yuko kwa maisha yako, lazima utaona kuna vitu zinafanyika ambapo zimeshinda mpaka akili yako, vitu ambazo zimeshinda elimu yako. Miracle, signs and wonders. Ndio maandiko inasema hivi, Judges chapter 6 verse 13. Mara ya kwanza wakati malaika alitokelezea kwa Gideon na akaja akamwongelesha, bado saa hizo Gideon amenyamaza hivi asikilize. Akasikiliza vile malaika anaongea vitu kubwa kubwa. Kuna kitu malaika aliulizwa na Gideon. Wacha tuone verse 13, Judges 6. And Gideon said to him, Oh my God, if the Lord is with us, kama Mungu ako na sisi, mbona hii mambo yote inatutendekea? And where are all the miracles which our fathers told us of? Did not the Lord bring us out of Egypt? But now the Lord has forsaken us and delivered us to the hands of Midianites. Akamwambia malaika, kweli kama Mungu anatujali, mbona hatuonagi miujiza kwa hii nchi yetu? Na ile tulikuwa tumeona kwa zimeandikwa hapo ati sisi Wanaisraeli ni wale wale walikuwa Egypt, na Mungu akaleta Musa na akatupeleka kwingine, tukapitia mahali hakuna barabara, na Mungu akapasua barabara chini hapo kwa maji, Red Sea. Miujiza ilikwama huko. Sasa hatuonagi miujiza. Sasa Mungu alikuwa hafanyi miujiza kwao, hakuna ishara yoyote, wamerudi kama watu wa kawaida, kwa sababu walikosea Mungu, naye Mungu akawaacha kwa mikono ya Wamidiani na akabaki na miujiza mbinguni. Wanadamu wakaanza kuishi kama watu wa kawaida. Ukiwa na Mungu, biashara yako haitakuwa ya kawaida. Ukiwa na Mungu, ndoa yako haitakuwa ya kawaida. Ukiwa na Mungu, ndoto zako hazitakuwa za kawaida. Ukiwa na Mungu, ministry yako haitakuwa ya kawaida. When you have God, you have to experience signs, miracles and wonders. Number 4, prosperity. Na kuonyesha na nafundisha kuhusu indicators za kuonyesha kwamba Mungu ako na wewe. Number 4, prosperity. You cannot separate God with prosperity. Mtu yeyote ambaye ako na Mungu ako na prosperity. Na ukitaka kujua, enda kwa Genesis 39 verse 3. Inasema, and the Lord was with Joseph. Naye Mungu alikuwa na Yusufu. And he was a prosperous man, though he was still in the house of Potiphar. And his master, that is Potiphar, he saw the Lord was with Joseph, and that the Lord had made all that he did to prosper in his hands. Mungu wetu hajui umaskini. Shetani naye hajui prosperity. Shetani akiingia kwako anakupeleka chini, because yeye ni kuleta watu, na wale ambao wameenda wakapenya wakiwa kwa shetani ni wale wamemwabudu. Ukimwabudu shetani, watu wanachukua majini. Hata alimwambia Yesu, niinamie, worship me and I will give you the whole of these things. Lakini shetani akiingia kwa mtu ambaye ni kama wewe, mtu wa Mungu, yeye hana haja na kuona prosperity in your life, because prosperity is supposed to be God and his people. Kulingana na maandiko, Mungu hapendi Wanaisraeli wakikaa kama slaves. Alishuka mbinguni akashukisha nguvu kwa Musa, akamwambia toa watu wangu kule, mimi nataka waende katika nchi ambayo iko na prosperity. Na akawaahidi akawaambia, huko kutakuwa na maziwa, kutakuwa na asali, very nice land, na watakuwa na uwezo wa kumiliki mashamba. Na kweli walipofika huko walianza kupata matitle deed. Number 5, Mungu akiwa na wewe, you have boldness. You have boldness even in the times of challenges. Mungu akiwa na wewe, ingawa shida ziko, shida zikija hazitaki kujua kama umeokoka ama haujaokoka. Hakuna mtu hapataki challenges, because tumeona Shadrach na Meshach na Abednego imekuja na wakaambiwa hii ni moto, but because they had God, waliangalia moto hivi wakasema, hatuwezi tukaabudu hizo vinyago, we have God. Na wakaambiwa tutaongezea hiyo moto mara 7, na ikaongezewa wakiona, ikaongezewa mara ya kwanza, mara ya pili moto ikawaka, mara ya tatu ikaongezeka, mara zingine nne zinangojea, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, moto ilikuwa mpaka inapiga nduru inasikika huko kilometers away. Wakaulizwa, sasa mnaona mtasemaje? Akasema, mzee, Mzee, fanya vile unafanya haraka. Sisi we cannot worship any other god. We have our God. They felt boldness because they had God. Mtu wa Mungu akiwa na Mungu, hata challenges zikikuja anaonaga challenges zikiwa zero. Unaona Goliath amefika huko, lakini unamuona ya kwamba hata hajatoka inchi moja chini, because Mungu wako ndiye unamuona akiwa mkubwa kushinda challenge yako. When God is with you. But there are people, kuna watu lazima wabakie hapo katika hiyo anga ya Mungu, waseme Goliathi, ingawa watu wote wanakuogopa na umewashinda wote, but in the name of the Lord I'll bring you down. Believe in God. Wale hamjui Mungu, shida ikikuja ndio itakuwa ya kwanza kuwamaliza. Ayubu siku moja aliamka akakuta watoto wake wote wameisha, 10 children. But alibaki na Mungu akasema, I know God is with me. I don't care what the devil is trying to plan against my life. I know God is there. Watapambana. Number 6, there is grace to move on. Another indicator that God is with you ni kwamba kuna neema hata kwa mashida yetu. Mashida yetu na mashida ya watu ambao hawajui Mungu tofauti ni kwamba mashida yetu iko na neema. Mashida yetu inashughulikiwa. Usituhurumie sana. Kuna Mungu mbinguni anashughulikia hiyo. Ndio naona tunacheka wakati watu sisi hata ukitusalimia tunasema ni kuzuri. Na saa hiyo unaangalia unashindwa ni wapi kuzuri. Si ati hata sisi hatukutani na shetani, tunakutana na yeye, lakini kabla akuje ameshashughulikiwa. Huyo Mungu akushughulikia shetani, kama hatakuwa kwako na shetani akuje, itakuwa very dangerous. But those people who have God, they are going to be strong because God is taking care of them. Now listen. Number 7 ni kwamba unasikia roho yako ile kiu imeridhishwa. Kiu. Unajua kuna kiu ya Mungu. Kuna watu wako na kiu ya Mungu. Unatafuta Mungu. Kuna watu wako na kiu ya Mungu because they have God. Sasa wakati ambapo Mungu amekuja kwako, unasikia umeridhika. Number 8, Mungu akiwa na wewe, another thing that is an indicator is that unasikia upendo. Unasikia kupenda watu. Mungu akiwa na wewe unasikia kupenda watu hata wale hawapendeki, because the Bible says God is love. Mungu ni upendo. Wakati ambapo unaenda na Mungu, mimi nikiona umeweka Mungu chini, nitamchukua mimi nitoroke na yeye, because I know you can have money, you can have all the things that people are looking for, but unasikia bado hakuna Mungu. You feel love. God is love. God is love. Imagine Mungu akiwa kwa hiyo boma yako, utasikia mzee na mama wanapendana, watoto wanapendana. Imagine Mungu ameingia kwa biashara yako, there will be a lot of love. Imagine Mungu ameingia kwa kanisa, oh, there will be a lot of love. Hata wale wako chini kimaisha unasikia tu kuwasaidia kwa sababu kuna upendo. There is love. And number 9, wakati uwepo wa Mungu umekuja kwako, another indicator ni kwamba you feel like giving to God. Unasikia kumpatia Mungu sadaka, mafungu za kumi. Unasikia kusupport madhabahu yako. When God is with you, you want to support the work of God. When God is with you, you feel the heart of giving. Unasikia kuna roho ya kutoa. Maandiko inasema wanafunzi wa Yesu wakati roho wa Mungu alikuja kwao, hawakutafuta vitu vile tunatafuta. Wao walikuwa wanatoa zao, wakatoa kwa madhabahu. Walikuwa mtu anaenda anauza mavitu zake, anakuja anaweka pale. Anasema mimi nataka huyu Mungu, nataka huyu Mungu. Hata Anania na Safira sijui walikosea nini, walifanya mambo makubwa sana. Maana walienda wakauza mashamba yao. Mistake yao ilikuwa kidogo tu, walidanganya kidogo, lakini hata ile level walifika, wewe mwenyewe haujafika. Upendo ikapungua, wakaficha ingine kwa godoro, wakaleta ingine. Sasa hapo ndipo walikosana na Mungu. But wakati walikuwa wanaamua hiyo decision, they had the spirit of God. Mungu alikuwa akuje aone watu wamempokea, Aone watu wako na haja na kuendelesha kazi yake. Naye Mungu akiona hiyo kiu, anakuja na pesa anawapatia. Nao wanakuja Sunday wanamwaga hapo mafungu la kumi na masadaka. When you have the Spirit of God, you just feel to support the work of God. Nao nguvu ya Mungu nao inashuka. Nguvu ya Mungu nao inashuka sababa, because the power of God goes to those people ambao wameiva katika ulimwengu wa kiroho. Kuna watu tulijaribu kuombea, tukajaribu hata tukaanza kuuliza Mungu, mbona wengine wanahudumiwa na huyu hata mashida ndio inaongezeka? Tunamwombea mashida ndio inaongezeka. Maandiko inasema Mungu akamwambia Samueli, wacha kuombea huyo mzee anaitwa Sauli, maana ni mimi hata ukiomba na ufunge, mimi nimefunga hiyo milango, vitu zangu hazitaenda kwake, because alikuwa ametoka offline, ametoka kwa njia ya Mungu. Sometimes ni vizuri kujiuliza, am I connected to God? Am I connected? Kuna watu rahisi sana kuachilia miujiza kwao because wao na Mungu wako connected. Ingawa kuna mashida, na sisi tukiingia hapo mashida yao tunaifagia. Toka pepo. Pepo linaenda bio. Bio. Na kuna wengine mpaka useme toka mara 100. Na inasema okay, nimeenda pastor, lakini nitarudi. Na inarudi kwa sababu huyo mtu kwanza hajaokoka, huyo mtu haombi, huyo mtu haendi kanisani, huyo mtu matusi iko kwa mdomo, huyo mtu amemuibia bosi yake, ni kama huyo mtu ni kama hata amechewa na chuki na jirasi. Huyo mtu ako na mahirisi kwa mfuko na amekuja kutafuta msaada kwa maombi, na akitoka hapa ataenda kwa mganga. Naye Mungu anasema, Samueli, wacha kupiga piga hiyo kelele yako ya maombi hapo. I am not going there, but I'm going to show you some of the miracles we did here. Na Mungu akakubali. Na ukiona Mungu amekubali kujibu hawa watu, Mungu alikuwa na mpango mzuri juu yao. I'll show you some of people here. Takuonyesha miujiza mitatu minne. Ukiona hii utaona kweli Mungu anakujali. And now after this one I'm coming to pray with you. Unajua umeshikwa? Unajua umeshikwa? Fire is on you. Fire is on you. The name of Jesus. Bomoka. Madhabahu ya giza. Come out. Come out. Mko ngapi hapo? Wengi ni kusema nini? Leta hesabu. Mko ngapi? Million. Million. Ongea vizuri. Mko ngapi? Muda gani mmekuwa hapa? Muda gani mmekuwa hapa?
Mingi.
Eh?
Mingi.
Mingi. Na kazi yenu hapa ni gani? Kazi hapa ni gani?
Tunafunga huduma yake.
Mnafunga nini? Na nini nyingine?
Mwili tulichukua.
Mwili nifanya nini? Mlichukua mwili. Halafu? Halafu?
Akili yake.
Mmechukua eh? Sasa mnajua mmeshikwa. Mnampangia nini hapo? Mnampangia nini hapo mbele?
Akufe.
Mnataka akufe? Mnataka kumuua? Na njia gani? Mtamuua na nini?
Moyo, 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 anaumwa na moyo kila wakati.
Eh? Nini? Ugonjwa wa moyo. In the name of Jesus, pack and go. Wachilia yeye haraka. Na uende. Enda kuzimu. Enda. Enda bio. Enda bio. Enda. Enda, wacha aende. Enda. Come out. Come out, devil. Come out, you demon. Come out. Come out. Come out. Come out. Go. Go. Enda. Hapo ndio mwisho. 1 2 3. You're free, madam. Simama. Unasikia namna gani sasa?
Kosa.
Niambie shida yako imekuwa gani?
Nasumbuliwa na moyo.
O moyo. O, na ndio hiyo roho ikasema inataka kumuua na inataka kupitia kwa hiyo moyo wake. Tukawaambia na sisi tumetumwa pia kumweka huru. Hiyo moyo wake tumeuregesha kwa afya. Ulikuwa unasikia nini moyo?
Sometimes wananiangusha na yani napoteza fahamu, lakini
Unaanguka chini kama kifafa.
Unaamka unakuta watu wamekuzunguka. Sasa hakuna kuanguka tena. Hawana uwezo kwa hiyo moyo wako. Ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa moyo. Tumeunganisha hapo, tumeunganisha, nimekuregeshea moyo wako in Jesus name. From today, mashida ya moyo kwisha in Jesus name. Utapiga nduru zote na utaenda. Toka. Toka haraka. Toka haraka. Kuja hapa. Mlimpatia funguo?
Wewe ukampea.
Mimi nilimpatia funguo. So kwa hivyo mliona? Funguo uliona nikimpatia? Ukasikia vibaya? Eh?
Ulimletea ya gari na tumezuilia gari.
Au kutaka nimletee funguo ya gari? Eh?
Tulikuwa tushashika license yake.
Mlishika license yake?
Hata siku hizi alinew.
Eh?
Aliacha.
Aliwacha kurenew. Mlimnyang'anya gari?
Hata akienda kuangalia magari.
Hamtaki aendelee? Hamtaki aendelee?
Anataka kuenda maisha ya juu sana, hata ashapata plot.
Ashapata plot.
Nataka kununua.
Nilimpatia, ulijua nilimpatia?
Lakini hakujua kama ni ya gari.
Hakujua. Eh?
Hakujua.
Hakujua nini?
Hakujua hiyo funguo kama ilikuwa ya gari.
Eh.
Lakini tunataka kupokonya funguo kabisa.
Eh. Sasa wewe unaongea, wewe ni nani? Who are you?
Mimi niliyemsomesha.
Eh?
Niliyemsomesha.
Unaitwa nani jina? Ulimlipia school fees?
Mimi? Yes.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa
Eh. Sema haraka. Sema haraka. Sema haraka, masaa yako imeisha.
Benson.
Benson, ulitaka nini na yeye? Wewe ni nani kwake?
Ango yake.
Eh?
Ango yake.
Andiko yake. Hamtaki mazuri?
Hatutaki.
Hamtaki? Nyinyi wachawi?
Pesa yetu ni ya mapepo.
Eh?
Pesa yetu ni ya mapepo na lazima irudi.
Na mpaka irudi. Sasa ilipotea. Ilipotea kabisa, haitarudi kwenu. Tumewanyang'anya.
Haiwezi potea.
Nasema hivi kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya Yesu sasa hii amelipa hiyo kwa msalaba.
Wewe unasema. Ai, hapana. Ai,
Okay? Imepotea yote kwa jina la Yesu. Sasa toka. Toka. Come out. Come out. Fungua he. Kila kiapo mliweka, every connection of demons na mapesa zenu zimepotea, hata hazikuwa zenu, mlituibia sisi, ilikuwa yetu. And in the name of Jesus I set this lady free in Jesus name. Simama. Fanya mkono wako hivi. Sema asante Yesu kwa kunifungua.
asante Yesu.
Kutoka leo, sema kutoka leo nimebarikiwa na sina deni na mtu.
Kutoka leo nimebarikiwa. Sina deni na mtu.
Imelipwa kwa msalaba.
Nimelipwa kwa msalaba.
Namtangaza kwamba hana deni yoyote, either wako hai ama walikufa ama aliwakopa, hana deni yoyote kwa sababu Yesu amemlipia yote kwa msalaba in Jesus name. Shida yako ni gani?
Mi shida yangu ni spirit of setback, alafu mzee ananiona kama nuksi kubwa sana. Hata tukija hapa kanisani tukirudi hataki kuniona tukifika nyumbani.
Anakuona ukiwa shughulikia, ndio hii inashughulikia. Wewe toka. Toka. Kwanza nakutuma na hiyo moto ukienda uende kuchomeka. Nini hiyo? Nini hiyo? Oh, wewe ndio unafunga. Achilia mzee. Achilia huyu bibi. Achilia hii nyumba. Achilia na uende. Enda saa hii. Toka kwa hiyo mama. Toka uende. Toka uende. Acha. Achilia anga yao. Achilia hii ndoa. Eh?
Nawacha!
Ulituma hapa na nani?
Nawacha mimi!
Unawacha?
Nawacha mimi!
Eh?
Nawacha! Nawacha mimi!
Umekaa muda gani?
Nimewamaliza mimi!
Eh?
Nimewamaliza mimi!
Wewe ni nani? We, ngoja. Ngoja. Wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani wewe?
Mimi ni mama yake wa kambo.
Unaitwa nani mama wa kambo?
Naitwa Mutheu.
Mutheu. Wewe ndio unasumbua hii boma. Ulisema nini? Ulisema nini? Ile siku ulisema nini? Mutheu.
Yeye anaendelea kuliko watoto wangu. Sitaki aendelee huyu. Bwanake ataendelea. Hawataishi. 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 Hawataishi.
Watafanya nini?
Lazima wataachana.
Wataachana?
Si wanajifanya wanapendana hawa? Tuone. Wakiwa huko nje wanapendana, wakifika ndani, wewe fire baba.
Fire.
Fire.
Hataki kuonana.
Fire, na nimemtia nuksi kisirani.
Huyu ama mzee?
Mzee na kwanza huyu nimemtia kisirani, hata bwana yake akimwona nuksi kubwa.
Anamtukana?
Nani?
Anatukana mzee?
Hatukani. Lakini nilikuwa nimemtia kichwa ngumu alipokuja hapa amelainika lainika, lakini sasa pia nakamata huyo mzee. Namkamata vizuri.
Na ujue ameokoka?
Najua.
Unajua?
Huyu si naye sana, lakini huyo hata nimemaliza kazi yake kila kitu. Najifanya wana pesa, wamejenga minyumba. Aweka chini mimi.
Alikuwa anafanya kazi gani hiyo umeweka chini? Alikuwa anauza nini?
Anauza nguo.
Wapi?
Anauza Tauni.
Anauzia wapi? Tauni? Umefunga hiyo?
Customer wote walikuja nyumbani.
Kwisha.
Waliporudi maisha yao kwisha. Kwisha.
Hiyo ni wakati gani?
Mefunga.
Uliwafunga lini?
Krismasi walikuja.
Hii ya juzi. Oh, umewamalizia hii juzi?
Kabisa. Kabisa.
Oh.
Kabisa.
Ngoja, haujui ni wanaoitwa wakienda?
Kwani walikuja? Kwani walikuwa wanapatana?
Oh.
Alipokuja huyo akajifanya kierere, anakuja hapa anaomba sana. Na mimi nikasema, hata kama simkamati huyo.
Sasa unataka wa divorce?
Tena vizuri sana, wanaachana. Huyo ananipigia nakuja nasuluhisha, lakini wapi? Nikirudi na
Na lock.
Tena. Sasa hiki kimejifanya akiondoki, kinaomba sana, lakini nitahakikisha kimetoka hapo mimi. Nitahakikisha kimetoka hapo. Nitahakikisha, manake ndio mwanga wa hiyo nyumba. Nitakitoa hapo.
Unajua Yesu?
We.
Unamjua?
Yesu? Nilikuwa namjua.
Unamjua? Umjui vizuri? Umjui vizuri? Ndiye amenituma. Nimetumwa na Yesu kumweka huru, na right now natumia nguvu na mamlaka ya Yesu Kristo na kuamrisha hama na wende. Enda. Enda ukiugua. Enda ukiugua. Toka kwa hii boma. Toka kwa hii nyumba. Toka pepo. Toka haraka. Toka pepo. Toka shetani. Hama. Toka kwa hii nyumba. Hama. Enda. Enda. Lose the body. Lose the spirit. Lose the body. Lose the spirit. Enda. Enda bio. Enda bio. Sema nimeenda. Sema nimeenda. Enda bio. Enda. Enda. Wachilia wao. Wachilia anga yao. Enda kuzimu and never come back again. 1, 2, 3. You are free. Mguu imefanya nini? Kuja, twende, kuja. Mguu imefanya nini? Hujui?
Hata sijui, nasikia inashika kwa goti.
Naifungua in the name of Jesus. Twende. Twende zetu. Twende zetu. My God. Unasikia namna gani sasa?
Nasikia nimepata amani.
Nimepata amani. Basi mtazamaji wetu, umeona vile Mungu amefanya. God bless you very much. Na mimi najua Mungu ameongea na wewe. Na ungetaka kupeana maisha yako kwa Kristo. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda. Nisamehe dhambi na makosa yote. Andika majina yangu kwa kitabu cha uzima milele. Kutoka leo mimi ni wa Kristo, nimeokoka. Nataka unyoshe mikono yako hapo katika television.
Nataka kuomba na wewe unayepitia magumu, unayepitia mapigo ya shetani, unayepitia mambo ambayo haieleweki katika ndoa, katika maisha, afya, katika ndoto. Nataka niweze kuombea anga yako sasa, right now in the name of Jesus. Wewe ambaye uko hapo na unaweza ukaunganika na mimi katika imani ya Kristo, nyosha mikono yako niweze kukuombea. In the mighty name of Jesus, let your power right now flow to your servant right here. Katika jina la Yesu Kristo, nakemea roho zote za giza zinazokuja kinyume na maisha ya mwanadamu hapo alipo, katika ndoa yake, katika maisha yake, katika ndoto zake, katika milango yake ya kifedha, chochote kinachopigana na yeye nakikemea. Hizo roho ambazo zinakuja kumsumbua katika ulimwengu wa kiroho, I rise against them right now in the name of Jesus Christ. I rise against every demon, every satanic power, kila madhabahu iliyoinuliwa kinyume na maisha yako, kila laana ambazo iliwekwa kwenye anga yako, I rebuke them. Roho ya magonjwa, I command you, come out in the name of Jesus Christ. I destroy roho ya madeni, I destroy roho ya maumivu, I destroy roho ya kisirani, I destroy roho ya ndoto mbaya, I destroy accident na kifo, I destroy them right now. Roho ya kudharauliwa na kugandamizwa, I destroy you right now in the name of Jesus Christ. Haina uwezo kwa anga yako tena. Sasa nakutangaza kwamba you are free in the mighty name of Jesus Christ. Kumbuka kwamba Sunday hii inayokuja tutakuwa na ibada yetu kuanzia saa 4:30 na tunakuwa tukikungojea hapo tukiamini kwamba tutabarikiwa pamoja nawe. Mungu akubariki. God bless you. Amen.